Jana tumetoka hapa tumeenda huko na Sofina, wakati tunarudi leo asubuhi tukakutana na kibaka kwenye uchochoro, katukaba, kabeba hela zetu mpaka viatu. Mpaka nimerudi hapa sina viatu, sina nini.
Kwani mlipita uchochoro gani?
Si kule makaburini.
Nyie nao. Kwani mjasikia ile njia imekatazwa kupita?
Shoga yangu, tulikuwa tunaepusha nauli, si unajua tena ubaili wa hela, tuchukue hela tufike nyumbani tupike tuanze kuhesabu kitandani hapo na mtambia shoga yangu.
Hapo ndo mlipokosea hapo. Yani huo ndo ubaili wenu. Bora mimi ambaye nilolala ndani usiku nzima nimefaidi usingizi wangu. Sio nyie mnaenda huko mmeruka majoka alafu mmerudia pata hela hamuna. Poleni sana.
Ndio hivyo shoga yangu, hata sielewi. Huyo Sofina kakimbilia kwake na mimi nikakimbilia kwangu. Yaani sielewi, sina hata shilingi ndani hata mia.
Hamna shida kwa sababu ni udugu wangu shoga yangu. Ndani na 2000 kama akiba nilikiweka. Tutafanya kitu mchana.
Haya, sawa, haina shida. Ila ndio hivyo. Siko sawa, maana Sofina mwenyewe sijui kakimbilia. Maana yeye sijui kaenda kwake na mimi nimekimbilia kwangu. Kutoka hapo sijaona naye tena.
Hapo hapo. Na sipati picha kwa nyumbani kwake yule mtumbo wake. Sijui atakuwaje.
Maana toka tumeondoka jana ndio tunarudi asubuhi. Sijui atamfanya nini yule mbabu.
Jamani, mbona kazi? Lakini kwa umbea yule shoga yangu, tutulie, ubu tutaupata. Sasa hivi simu zitaita.
Ah, shoga yangu.
Muuza kandoro. Ah, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia. Kikubwa
Nimekuja mganga, nimekuja kukushukuru maana jambo langu limeenda vile ninavyotaka.
Mimi nilikwambia kazi zangu mimi huwa sibahatishi. Nafanya vile ambavyo wewe unavyotaka.
Sawa mganga, ila naomba akipata bahati yule mtu ya kuja kuletwa hapa na mtu yoyote, naomba usimsaidie chochote.
Siwezi kukugeuka kwa sababu tumeshakubaliana tumpe adhabu yule, na ile adhabu tuliomba ndio adhabu stahiki, adhabu ambayo inamfaa. Ila nataka nikwambie kitu kimoja, jaribu sana kukaa kimya, kwa sababu sio kila anayekuja karibu yako basi anapenda furaha yako. Wengine wanataka kujua mipango yako ili wakapange mipango yao.
Kweli mganga?
Yaani namaanisha yule rafiki yako uliokuja naye siku ile, usimwamini. Sawa?
Kweli mganga. Na mimi furaha yangu nataka kumuona Mbega akiendelea kuteseka.
Hey,
yaani apate shida siku zake zote.
Hilo limeisha. Vipi kuhusu ule mzigo wangu?
Kuhusu ule mzigo mganga? Leo sijabeba kwa sababu nilikuwa nimekuja kukusalimia tu. Ila na kidogo kitu hapa. Itakusaidia saidia kidogo hata. Sinajua tena. Siku mbili hizi hizi nitakuletea ule mzigo wetu.
Sawa, hamna shida.
Sawa babu, acha mimi niwahi, kuna majukumu yangu.
Haya binti. Karibu tena.
Haya.
Haya.
Haya jini tugambire tano jini. Jini tugambire tano jini. Jini tugambire tano jini.
Dada huyo.
Vipi Nadia mdogo wangu za kwenu?
Safi, mambo.
Poa mama, jambo.
Ajambo, niambie.
Sina cha kukwambia.
Wapi tena sasa hivi?
Nawahi kazini kwetu, si unajua tena bila kuhangaika maisha sio kabisa.
Wewe naye unazidi, uko kwenye moshi dadangu, hata uchoki.
Ndio nishazoea maisha yangu ya moshi, nakula, navaa, nalipa kodi kwa sababu ya kazi hiyo ya kuniingizia moshi mwilini.
Mimi mbona siendi kwenye hizo kazi za moshi afu nakula navaa, yani napendeza.
Wewe mimi nishazoea shida yangu, shoga yangu, nishazoea. Kazi yangu hiyo hiyo ya kupika mantilie na kesha juani kutwa nahangaika kutwa napata riziki na familia yangu inanisaidia.
Uwezi na ugumu gani dadangu?
Ndio hivyo tena brother, kesha tukimbia. Yaani hata sielewi, kila siku changamoto zinaongezeka.
Sawa, ila Changamoto lazima tupambane nazo. Hatuna muda, hatuwezi kuzikwepa changamoto, lazima tupambane nazo.
Unajua kila nikifikiria ile hela aliyosema tuipeleke kule mganga, kuna muda nahisi hadi kuchanganyikiwa.
Mbaula, unavyosema hivyo ni sawa, ila ukifikiria blaza, hela kupatikana itakuwa rahisi kwa sababu utajituma, ataenda sehemu yoyote kufanya kazi ili mradi ndugu yetu arudi kwenye ubora.
Kwanza mimi niseme kwanza nashukuru sana ndugu yangu kwa msaada unaonipa. Sikutegemea kabisa.
Mbaula, haina haja kunishukuru. Tushakuwa ndugu tayari. Mimi ni ndugu na huyu ni ndugu yenu, ndugu yetu, blaza yetu, lazima tumpambanie.
Hii kazi ambayo unasema wewe huiwezi ina ugumu gani kuliko kwenda kuhangaika huko kwenye moshi, wewe ndio unaweza.
Mimi kazi hiyo siwezi ndugu yangu, siwezi kabisa. Siwezi, na mume wangu nyumbani. Sitaki habari hizo.
Haya, wewe endelea kusema na mume wangu nyumbani, afu wenzio ndo kama hivi tunazidi kunawili. Sijui umeona?
Na afadhali nilivyokuona.
Nini tena?
Maana nimekutafuta.
Vipi mpata danga huko nini?
Mimi madanga itanisaidia nini? Sina hata shida ya danga.
Sasa kitu gani ambacho utaanza kuniambia ukanishauri mimi nikakuelewa?
Na ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Hivi ndogo wangu Nadia, ya maisha unaoishi mlizika nayo kweli?
Kwani naishi maisha gani? Sinaishi maisha kama unayoishi wewe dadangu au?
Wewe unajua maisha unaoishi? Kudangadanga mara huku, mara kule, mara bwana huyu leo bwana huyu. Wewe uko na maisha Nadia hayo kweli ndugu yangu?
Nikajua yani unasema unataka kuniambia kitu, nikajua kitu cha maana, kumbe hicho. Yaani hicho sema ubwate ubwatuke dadangu, siwezi kuacha. Yaani huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi ninavyodanga labda sikai, yani sili, sivai vizuri au?
Sio kama uli au sio kama uvai. Hiyo tabia sio mzuri, iache.
Dada, yani mimi hapo ndio huwezi kunishauri kabisa kwa sababu siwezi kuiacha hii kazi. Kwa sababu hiyo kazi mimi ndio naipenda, yani hiyo kazi ipo kwenye damu.
Kweli unachokisema. Niseme kwanza nashukuru sana tena sana.
Mbaula, nishukuru sana. Tupambane au tena kwenye ubora. Sawa. Kwa kumshukuru ni Mwenyezi Mungu, sio mimi Mbaula. Mimi nimekuwa tu kama messenger, message kuja, yani kuja kwako.
Na unajua nimekaa nimefikiria, kuna wazo nimelipata. Nimewaza kwamba niwapigie watu wa nyumbani, wanaweza kuna support wanaweza wakatupa. Wewe unaonaje?
Sijui umenielewa?
Nadia, kaa utulie ndugu yangu. Haya sio maisha. Ukizingatia una mtoto nyumbani anakutegemea wewe. Hivyo sio tulia ukapata mume ukaolewa kitu gani?
Wewe uliotulia na mume wako nyumbani sasa hivi na mimi ambaye unaosema mimi nadanga, tunafanana? Dada, bora uongee kitu kingine, sio kitu hicho ambacho unachokiongea. Mimi siwezi, yani kuolewa siwezi, hicho kitu futa.
Sasa hivi magonjwa mengi. Koo yamejaa. Usitotulia kitu gani? Mtoto mzuri kama wewe.
Kitu usichokijua siwezi kutulia kwa sababu na wenzangu wao wanne. Kwa hiyo nikitoka nitakuwa nimeacha pengo. Yaani hicho kitu bora unishawishi kitu kingine, lakini sio hicho. Sijui umenielewa.
Kwa maana wewe unafurahia kwa kazi uliyokuwa nayo.
Nafurahi kwa sababu naipenda, yaani ndio kazi yangu ambayo ipo kwenye damu.
Bwana, mimi ndio nishakwambia. Unielewe, usinielewe ndio nishakwambia. Na ushauri wangu ufanyie kazi.
Siwezi, yani mimi siwezi kuacha. Yaani ongea uache ubwatuke, lakini kazi siwezi kuacha. Wadada wengine bwana eti acha. Wewe ndio azimu nini?
We dada, unajiona umefika, maisha hayo umeridhika, hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi we utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha dada yangu kukukanya, yananichosha hayo unayofanya.
Ni vizuri kwa sababu kama hujawajuza sasa hivi tusikie kwamba hujatupa taarifa, umetunyima taarifa, kwa hiyo watatusema sana, unajua. Na mawazo ya watu wawili na mawazo ya watu wengi ina utofauti.
Kweli kabisa unachokiongea.
Inawezekana wakawa na chochote kitu wakatusaidia kwamba hebu tuwasaidie, chukua hiki hapa, mjue wapi mnaingilia, au fanyeni kitu fulani ili tuweze kumsaidia blaza yetu.
Kweli, na nakumbuka toka ali mkute ndugu yangu, sijawahi kupiga simu nyumbani kuambia chochote kwa sababu yani Sielewi yani nilipatwa na nini nikashindwa hata kuwapigia simu.
Yaani mke wangu leo toka nikuoe, leo ndo nimeenjoy ndoa yangu. Toka asubuhi tupo pamoja. Naona maajabu leo.
Ete.
Toka asubuhi tuko pamoja, tumetulia, tunapiga story, tunafurahi, tunacheka. Hii ndo raha ya ndoa. Sio kila siku makelele, kila siku kuzuzana pasipokuwa na msingi. Hivyo ni raha leo tulivyotulia hapa mke wangu.
Usione raha tu kukaa pamoja kwa wanafurahia, mimi nakaa na njaa tangu vya kibuku chako asubuhi mimi starehe. Tafuta pesa baba, yani maokoto. Nataka nitule kama hivi pesa.
Mbona pesa bado natafuta mke wangu? Alafu siku zote mtafutaji achoki. Na ukiona amechoka ujue kashapata. Ndio maana kila siku tunatafuta, tujue tutapata lini.
Tangu kipindi hiko tulioana mpaka leo mke wangu natafuta. Mke wangu nivumilie mpaka leo sioni dalili, sioni nini. Ndio maana kiniambia nizalie mke wangu, singa kuzalia.
Ila ngoja niwapigie simu sasa hivi.
Poa, tulaumika hapo, wapigie simu. Poa, utanijuza ni kwamba nakusubiri.
Halo? Habari? Kwema huko? Mwizi!
Mimi kuzaa mwanangu apate shida kama hizi. Sio kweli.
Sasa mke wangu unavyosema unizalie, unamaanisha nini? Unataka kanizalie nani?
Hiyo utajua wewe. Ila mimi kwa kukuzaa kwa hizi 2000 sijui buku. Bora nijaze choo. Na kile choo yenyewe najaza nusu. Maana ungekuwa na cha 10,000, 15,000 choo ningejaza mpaka juu. Ndio maana mimi umalaya siachi, kudanga siachi. Kwanza na sasa mimi ninapopendeza kidogo na nawili hata majani sasa hivi kidogo wananisifia ni la.
Ushaanza mambo yako. Tulikuwa tumekaa vizuri hapa. Yaani sasa hivi unaanza kuanzisha mambo yako. Alafu nimeshakwambia masuala ya kudanga hayo mimi sipendi. Lakini mke wangu mbona unielewi lakini? Unataka mimi nizungumze vipi kwa nielewe? Yaani kuzungumza masuala yetu unaenda kuingiza masuala ya kudanga. Hivyo kudanga kutakusaidia nini lakini? Hebu tulia basi uni.
Wewe ndio unaamua kunisaidia. Yaani ila mimi mbona unanisaidia? Hivi kwanza siku hizi napendeza hata majani wananisifia. Kudanga.
Mke wangu. Alafu simu yako naita.
Halo ndugu. Poa wazima. Niko poa, sijui nyie. Tumbo tumbo hapa panakusikia, achana naye bwana, tuongeeni habari zetu. Kitu gani kwa tena shoga yangu? Shughuli wapi jamani? Nikae vizuri. Namjua la. Yaani ndio shoga wetu, kitu tutaachana. Kwa hiyo kijaachana shoga yangu mpaso mpaka wapi?
Muuza kandoro, Muuza kandoro. Namshukuru Mola kwa riziki anayonipatia, kikubwa kidogo bora, hayo mengine nitavumilia.
100.
Baridi kweli hapo?
Ya baridi.
Maisha yangu haya hali dunia ilishazoea, najionea
Karibu sana.
Sasa sikia.
moja mbili tatu
Nimechukua maji haya. Na safari zangu natoka, nimekuwa kama bahati. Leo napita na mimi natoka. Leo nimechukua maji atasaidia baadaye kwa sababu sio muda wangu wa kunywa maji. Lakini kuanzia kesho pita majira kama saa 7. Chakula cha mchana nasusia.
Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Basi hilo ndoa shaka kaka.
Hii maji haya masafi kweli?
Blaza, sijawahi kuuza maji machafu hata siku moja. Maji yangu ni safi, baridi. Ukinywa wewe mwenyewe utasikia yanavyoshuka. Maji matamu sana.
Sasa mimi nakubali sana. Kijana mpambanaji sana.
Sana.
Basi ngoja mimi niende safari zangu hizi. Kesho zingatia muda.
Saa 7 mchana.
Saa 7 mchana.
Nipo makini sana. Enjoy kaka, maji matamu sana.
Sipendi kuwa fala, kulelewa kama zoba. Naogopa sana kuwa kibwana, kufugwa kijana kwangu mimi hakuna maana. Muuza kandoro, Muuza kandoro, Takupa nini mimi Muuza kandoro, kule nishindie kipolo. Muuza kandoro.
Nyie mpaso mpaka wapi? Mi mpaka tumboni shoga yangu. Si unajua tena maana tupata madanga, yani riziki leo kama zote. Wewe! Mpasodi kwenye kiuno. Wewe, sasa nisikilizeni hicho. Wewe hicho kijana changu mimi kwenye hapo kwenye kiuno zidisheni hadi juu. Sijui mnanielewa? Eh. We Neila. Hey. Wewe. Subiri kwanza. Nadia hayupo? Niambie. Eh? Shoga mimi ndo nataka nkinoe zaidi. Shogangu yani nakuja 7, yani kijana changu ambaye ni fundi mimi sasa kwenye yani kipande juu kabisa na tumbo. Sijui mnanielewa vizuri kama mnavyojua. Yaani uko riski kama zote. Wewe.
Hivi mwanamke amekwambiaje masaa ya shoga zako?
Ananiumiza.
Hivi unachukuliaje wewe? Unachukuliaje? Nikwambia mara ngapi masaa ya shoga zako hao? Hapo masaa ya shule utaacha lini wewe?
Bwana Joshua anuliaga sare au? Kwa nini mtu anuliaga wewe sare? Ushakunuliaga sare kwa unaniumiza, ushakunuliaga sare mimi wewe? Au ushakunihudumia mimi wewe vipi?
Alafu sikia unavyoongea na mimi kwa na nidhamu, sikia mimi mumeo ujue. Usichukue poa. Sio wewe kuchekea chekea kwa na mimi fala.
Sikiza nikwambie, kwa nini hata usisimizi naye kamwaga gedu, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndoa ndio dili ya ndoa bila huduma, usipande kichwani, umeelewa vizuri? Shughuli ninaenda na siachi. Sasa kama baadaye nitoka mpaka tumboni, mpaka kwenye koo litapanda.
Sasa kwambiaje shughuli ya uendi?
Tutanaenda.
Kama mimi ndo mume, shughuli ya uendi.
Naenda.
Na simu sikugei.
Utaileta, tusinajua vizuri. Sasa mimi shughulini. Hii dunia sitapasuka.
Wewe tena ukome.
Bibi taratibu, kidole na macho. Alafu unavyoongea, ujue unaongea na nani? Sio unalopoka lopoka tu.
Kinole na macho.
Hivi nataka nikuulize, utaacha lini kumfuatilia dadangu?
Huyo dadako sisi huyo dadako inabidi mfunge kamba miguuni ndio mwe unakaa naye kwako. Si unanielewa vizuri? Fanya unachotaka kufanya ila dadako simwachi.
Yaani nakwambia hivi, sitaacha kumfuatilia dadangu. Mimi ninachotaka akae kwenye ndoa yake ili aidumishe ndoa yake. Kwa nini hivyo mnakuwa? Hivi mnajua faida ya ndoa nyie?
Faida ya ndoa kuolewa kitu gani bwana? Mbona watu wengi wameolewa na wameachika?
Yaani ndoa ni bahati sana. Mimi ninachotaka mwacheni dada yangu. Amjali mume wake. Kwa nini mnamfanyia hivyo mkaka tu hana amani katika ndoa? Sikiza nikwambie vizuri. Kama nyie mngekuwa wanawake wa kweli, si mngetafuta wanaume ili muolewe mkae ndani.
Niambie mambo.
Safi kwema.
Kwema.
Za kwako?
Ah, salama tu.
Naona umeadimika ndugu yangu. Upo kweli?
Nipo tu harakati za hapa hapa mjini, si unajua tena.
Niambie lakini.
Ah, safi. Kakako yupo?
Kakangu yupo lakini saizi yuko busy au hatari.
Amepata kazi ni?
Sio kazi, yani yuko busy tena yuko na penzi jipya. Si unajua tena penzi jipya linavyosumbua. Yaani yupo hai hai, yani mpaka anakera.
Penzi jipya ameliokota wapi?
Kokota tena. Kakutana na mdada huko wenyewe wamekubaliana, wameelewana, wameletana pale nyumbani. Kwa hiyo muda wote na saa yoyote si pale tunafunga mziki, tunapiga shughuli yangu.
Jamani, Jamali anaoa.
Hivi mnajua ndoa ni kitu cha bahati sana eh? Mwenzenu yupo kwenye ndoa. Kwa nini msimwache mkampa uhuru? Amjali mume wake.
Yaani mimi eti niolewe, niolewe na bwana kama yule, ana kitambi vile. Dadako ana akili zake timamu. Angekuwa hana akili yule angeenda kung'ang'ana pale. Ana sababu zake maalum. Anamlisha nini yule? Kila siku kumwachia vishingi 2000. Tukienda kudanga huko shilingi 30,000, 20,000 tunarudi nayo. Tofauti na ukikaa nyumbani unapoteza muda wako.
Ndio mnavyojiongopea. Hivi faida mliyopata ni ipi? Ambayo mnaenda kudanga, hamlali, mnaenda kudanga huko barabarani, mna faida gani mliyopata? Ambacho nikasema mkikaa mkizeeka kitu fulani nimejenga kwa kazi hii. Kitu gani mlichokipata? Cha maana yani.
Tunafaidi vitu vingi. Si unaelewa? Kama na wewe ukitaka twende.
Sina huo muda ndugu yangu. Kazi niliyopata namshukuru Mwenyezi Mungu. Iko kwa kidogo nilichokipata. Nashukuru Mungu. Kuliko wenyewe mnaodanga usiku. Faida hamna yoyote.
Na si kuna vitu ambavyo tunavifaidi, si unaelewa? Alafu naomba unisikilize mtoto tena ukome.
Anaoa kwani ajabu yake oa?
Hamna, sio ajabu, ila alinifuataga aliniambiaga mambo kama haya, sema mambo akawa mengi mengi, ndio hivyo.
Au basi bwana, sio riziki.
Sasa mama alikuwa mengi, kumbe alikufuataga wewe mwenyewe ukazingua. Sasa muda wote yeye akae tu anakusubiria. Ukiangalia pale umri sasa hivi ushaenda, atakiwa na familia. Yeye aitwe baba, mimi niitwe shangazi, maisha yanaenda. Kwa hiyo kaa tayari muda wote na saa yoyote nitakuletea kale ndugu yangu tukacheze mziki pale.
Ah, shoga yangu nitafanyaje tena na amenikuta.
Ila usihuzunike. Lakini wewe si una yule jamaa yule nani yule Muuza kandoro.
Kumekucha. Yaani mtu una furaha zako, mtu anakuja anakudodosa dodosa ili mradi tu siku zako ziende mbaya.
Kwa nini si furaha yako pia nayo? Kwa nini huzuni? Si furaha yako pia mpenzi wako, sio mnapendana wenyewe.
Kwa furaha ipi? Naona ushaanza kuniharibia siku hapo.
Fanya wewe kwa wewe. Yamekuwa hayo. Au umeachika, mbona kwa mkazi yangu?
Hii ngoma nyingine. Kachezea wote unawachezea, ila hapa namba nyingine. Na hisi umenielewa. Alafu sibishane na mtoto mdogo kama wewe. Ipo siku wewe nitakuja kukuchanganya changanya wewe.
Hebu jaribu kufanya hiko kitu chako nikione. Nakwambia hivi, sitaacha kumfuatilia dadangu. Popote anapoenda nipo naye nyuma. Sitaacha kuacha dadangu akahangaika kiasi hicho.
Kamfunge kamba miguuni kana ndani. Kama unaweza wewe ukawa kama yeye, kamweke ndani.
Yaani simfungi na yani kila anapokanyaga mimi nipo nyuma naye. Sitamwacha dadangu ateseke kiasi hicho.
Alafu kitu kingine, ukiona unatoka toka huko una mada zako nyingine za kuongea, usikae kunisimamisha.
Yaani nakwambia hivi, nitakachokifanya nitakuja kusimulia. Nakwambia hivyo.
Kafanya unachojisikia kufanya, alafu na yaani unitishi kwanza, kiufupi unitishi.
Ongea jimalize tu.
Unitishi. Yaani wewe, yaani ningekuwa na wale watatu wale ningekuzibua wewe. Hey! Namba ipo! Ndugu zanguni, ngoja kwanza niwaambie kitu.
Juzi si nimekutana na Muuni. Muuni kanielewa. Basi kanipa shilingi 10,000. Baada ya utokee geto, nikamwambia hapo nitakuja. Ndugu, yani nilivyotoka pale nikasema huyu siendi. Nafika mbele ananitumia meseji. Hiyo meseji ya vitisho. Baada ya muda akapiga simu. Simu imeita mpaka sijaipokea. Akaamua kutuma bonge la meseji. Meseji ni inatisha. Baadaye nikasema a, hii hela narudisha. Mimi jamani nimeenda baba hela yako hiyo. Basi mimi hela za Muuni sasa hivi mtanisame.
Na bado.
Mbona mnanicheka sasa?
Si ana flash.
Wewe leo umezidi mpaka waoni. Kwani wanaume wenye hela zao hujawaona? Mimi mwenzio juzi pita pita zangu nimekutana na wanjano. Nimempola 10,000 na sio wanjano tu. Yule Tendo mshona viatu.
He! Fundi viatu.
Makubwa.
Sasa mbona mnanishangaa? Tena muda naongea na Tendu. Akatokea mbaba mmoja alikotokea, sijui mchawi gani yule, akaja kunipeperushia ndege wangu.
Shoga yangu nawe umezidi. Hadi mafundi viatu. Sasa fundi viatu nakupa nini? Mkenya amwachia buku 2000 kama mwenzangu na mimi. Sasa atakupa kitu gani shoga yangu? Ila mimi na cha msingi labda, yani labda. Tukusanyeni viatu vyetu. Mwenye mabegi mabovu tumpeleke shemeji atushonee pale. Huku tunampelemba pelemba shoga yangu, anashona viatu vyetu, ndio tutakuwa tunapata kwa hela kwa staili. Au mnaonaje?
Hivyo hivyo kama alivyosema da Sofina. Kwanza mimi mwenyewe nina begi langu na viatu vya mwanangu. Nikabebe tupeleke akatushonee.
Kwa hivyo ndio mnavyonishauri jamani.
Unakula naye hivyo kwani wewe hujawahi kula na kipofu? Unakula naye hivyo hivyo, usimuache.
Haya, kuona yule wanjano.
Usimuache. Fanya hivi. Huku unang'ata huku unapuliza. Hiyo hiyo anayekupa 5,000 rizika nayo shoga yangu.
Kabisa. Tena yule wanjano yule nitamchuna hadi ile rangi itaonekana nyekundu.
Sasa muache bibi wewe tupite naye.
Huyo naye.
Sikizeni kwanza ndugu zangu. Mnavoniona hivi tangu nilipotoka jana mpaka dakika hapa sijarudi. Na Yesu bwana kitambi sasa kavimba.
Bibi we. Koma. Huyo bwana kitambi wako huko kwako. Hapa maokoto tu, si unanielewa vizuri?
Sawa.
Hey! Na hapa ipo.
Yeah. Ay, ay, ay. Ooh, yeah. Oh, ah, yeah. Eti unajiona umefika, maisha hayo umeridhika. Hivi unajua yakikufika, haki ya Mungu mimi wewe utanikumbuka. Kama ni makosa nisamehe sana, ila sitoacha mdogo wangu kukuka. Yananichosha hayo unayofanya, kweli kaka yako moyo naumia sana. Ona mama, mama, oh mama yako anakutegemea mwana wote naona onana, mdogo wako wa kike anapenda kusoma, oh basi achana nayo mibange hiyo hiyo mibange inakufanya uchukiwe na watu.